Lainika kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomozi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu, ogopa dua ya mwenye kudhulumiwa na usiishi maisha ya dhulma, almuradi tu uweze kuishi maisha mazuri. Wewe utajiona unaishi maisha mazuri ukifanya starehe mbalimbali kwa sababu ya zile pesa ambazo umezipata kwa dhulma. Naam, ikiwa utaishi maisha hayo bila kuhofu mipaka yake Allah mtukufu, elewa kwamba hasara yake ni kubwa sana. Man lam yubali min ayi babi yaakuluhu la yubali llah min ayi abwabi jahannam adkhalahu yauma alqiyama. Mtu yoyote ambaye katika maisha yake hatojali ni mlango upi apata riziki zake, ni njia ipi apata riziki zake, yaani ziwe za halali au za haramu, yeye hajali, bali anakusanya tu mali hizo. Kadhalika Allah mtukufu siku ya Kiyama hatojali ni mlango upi katika milango ya Jahannamu yeye kumtumbukiza. Kwa hivyo usipende kuishi katika maisha ya dhulma, ukakusanya mali bila kujali njia ya halali au njia ya haramu. Hii itakuwa ni hasara kabisa, na utakuwa walijaza tumbo lako moto wa Jahannamu, japo utakuwa unahisi starehe wakati unatumia zile mali ambazo umezipata kwa njia za haramu. Allah mtukufu atunusuru. Endelea kunifuatilia katika maudhui hii katika kupitia Faidika na Mawaidha Online TV. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rabbi wajaze thawabu viongozi wa.